Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Nyingine tumeweza kufika nyumbani kabisa kwa kina Maunda Zorro na tuko hapa tunaongea na kaka yake, haina haja ya kumtambulisha.
Yeah.
Kiongozi, pole sana.
Kazi ya Mungu, asante.
Okay, kwa taarifa ambazo tumezipata siku ya jana kwamba mara ya mwisho ulikuwa naye wewe, moment ya jana ilikuwaje? Labda ukaelezea kifupi wa Tanzania wakaweza kuelewa.
Kwanza asanteni kwa kuja, asanteni kwa kutufariji, asanteni sana kwa kuwepo hapa. Ni kitu ambacho hakiwezi kuzoeleka wala kuelezeka. Still bado I'm trying to process this. Yani hivyo. Tulikuwa tuna msiba mwingine siku karibuni 4 zilizopita wa rafiki yetu wa karibu sana. Kwa hiyo Maunda anaishi Toangoma na sisi tulikuja ku mazishi yalikuwa yanafanyika Toangoma, msiba ulikuwa umetokea Tegeta Nyuki. Kwa hiyo yeye hakuweza kuja kule kwa sababu mambo ya familia na nini, kwa sababu tulikuwa tunajua msiba unakuja kumalizikia huku Toangoma, kwa anasubiri huko kwenye mazishi. Kwa hiyo sisi tukaja kuzika huku na company, watu wengi tulikuwepo, watu wengi wengi wa Dar es Salaam wengi tulikuwepo. Tumekuja huku tukamaliza kuzika kama kawaida, tukaa pale tuka spend time kidogo, akamalizia kujenga kaburi, sisi tukaondoka, kwa sababu anakaa huku na wale ndugu wa familia nao ni rafiki zetu sana, kwa akabaki pale mpaka around saa hizo saa 1, na wakatoka pale na baadhi wakaenda sehemu kwa ajili ya kupata chakula cha jioni kama kawaida ilivyokuwa katika tunapokutana pamoja, ndugu hamjaonana siku nyingi. Kwa hiyo mimi nimefika home Malamba Mawili saa 2. Nilikuwa nimechoka sana, sijalala kama 3 days kutokana na ule msiba wa rafiki yetu mwingine. Kwa hiyo nimelala saa 2:30 hivyo. Kwa saa 8 ndo taarifa zinaanza kufika mpaka sasa manyumbani, ambapo yeye alikuwa anarudi nyumbani kwake around saa 3, saa 3:30. Alikuwa anawasiliana na mume wake, mume wake naye alikuwa anavuka kwenye ferry kwamba ndo anaenda nyumbani, ndo akapata hii ajali ambapo aligongwa kama 10 minutes from her house, unaona kama dakika 10 kutoka nyumbani kwake. Kwa akagongwa na hilo gari ambalo lilikuwa anasikia ni gari, kwa taarifa zilizotufikia mpaka sasa hivi, sijui ni gari la hizi Fuso something, sijui la michanga something, kitu kama hicho. Lakini kwa hizo taarifa zaidi, kitu gani kitokea katika ajali ile, ni bado ipo jeshi la polisi na traffic hiyo wanaendelea na hiyo taarifa, na wao watatoa pia tamko rasmi la kiuchunguzi, kwa sababu uchunguzi bado unaendelea. Hivyo kwa
Okay, labda tunataka tufahamu labda Mainda hapa nyumbani.
Mainda ni nani?
Maunda.
Maunda, sorry.
Ah, Maunda. Okay, Mainda.
Maunda, utaniwia lazima Maunda. Ni mdogo wako wangapi? Katika namba ni mtu wangapi kuzaliwa?
Ah, ni yeye ndo ananifuatia mimi. Yeye ananifuatia mimi, yeah. Ah, sisi tumezaliwa kama watano kama sita. Yeah.
Okay.
Somewhere there.
Okay, tunataka tufahamu pia historia yake ya muziki kwa sababu umeshuhudia historia yake ya muziki. Mashabiki wake tunataka kufahamu muziki ni nani ambaye alimuinspire sana tofauti na mzee kwenye familia.
No, nafikiri kwa sasa hivi mimi siwezi kuzungumza sana kuhusu muziki, alianzaje muziki, muziki ukaendaje, lakini kwa sababu mpaka sasa hivi sielewi kinachoendelea ni kitu gani, lakini namuomba tu Mwenyezi Mungu, na tumempoteza ndugu wa familia, dada, mama, watoto, yes, mchumba wa mtu, yeah, hivyo.
Okay, tulizungumza na baba na baba akasema kuwa ratiba ya mziki ya maziko itakuwa Jumamosi na yeye mwenyewe alisema amekusikia wewe. Kiupande wako wewe kama kaka.
Yeah, ratiba itakuwa ni Jumamosi na msiba upo hapa nyumbani kwa mzee Kisota Kigamboni. Mnisamee details, naweza nikawa nachanganya. Hapa sio Kisiwani.
Kisota.
Hapa Kisota.
Kigamboni Kisota.
Kisota. Kisota.
Kiwani atawachanganya watu.
All right. Sio Kisiwani, hapa ni Kisota. Okay, Kisota hapa msiba upo hapa nyumbani kwa mzee na tutakuwa na mazishi siku ya Jumamosi. Kutakuwa na misa fupi hapa na kutakuwa pia na misa ndefu nyumbani kwake ambapo alipokuwa anaishi na familia yake katika mji wake huko Toangoma, na mazishi yatafanyika Toangoma. Yes. Lakini hapa tunaendelea kukutana na waombolezaji, mandugu, jamaa na marafiki, na tunashukuru sana kwa kuendelea kutupa comfort.
Okay, ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto watatu wa kiume. Yeah.
Na wote wako wapi kwa sasa hivi?
Wapo kwa nana na babao. Na kwa yeah.
Okay, ni moment ipi ambayo unaweza kuikumbuka ukimfikiria Maunda?
It's all life, all life, all life. Maisha yote. Maisha yote. It's not just a moment, it's all life. Yeah. Yeah.
Kuna taarifa tuliona katika mitandao ya kijamii kwamba kwenye gari alikuwepo yupo na mtu. Huyo mtu naye amefariki au
Hapana, hizo nafikiri nyinyi ni wanahabari na hatuwezi kuzungumza vitu ambavyo vya kusikia. Umeelewa? Sasa hivi unajua watu wengi kila mtu anazungumza chake, lakini kwa taarifa rasmi ya kila kitu kuna msemaji wa familia ambaye ni Bazo Vista, na hakuna kitu kama hicho. Alikuwa peke yake na alipata hiyo ajali akiwa anaenda nyumbani kwake mapema tu saa 3:30. Yes.
Yes, wile wamaliza. Unasema? Makaburi yatakuwa Toangoma, lakini tutakutana hapa na mwili utakuja hapa nyumbani, kutakuwa na misa fupi kwa sababu Maunda alikuwa mimi ni Muislamu lakini Maunda alikuwa ni Mkristo, kwa sababu marehemu mama yetu alikuwa ni Christian, alikuwa Anglican. Kwa hiyo alipokutana na huyu mwenzake katika kuendelea huko, naye akaconvert tena akawa Mkristo Lutheran. Yes, kwa hiyo ndio maana anaitwa Helen Maunda Zorro. Imenisoma. Sisi hatuzungumzagi sana kuhusu tunaamini nini, kwamba wewe dini gani. Hata mimi siku moja huwezi kusikia nazungumza kwa sababu gani tunaamini zaidi katika utu na wewe kama ninavyokujua kama nani na kujua hivyo. Sitaki kujua sana una wewe ni Muhindu nini mtu gani hivyo. Kwa hiyo he's Christian, ndio maana watu wengi wanashangaa pia, yani yeah, we are very Muslim and msiba sio Christianity.
Okay, taarifa ya msiba umesema?
Haya, ratiba ya siku ya Jumamosi kama alivyozungumza Banana, saa 12 tutaelekea mochwari, alafu saa 3 tutatoka kule kurudi nyumbani. Tunatarajia kufika hapa nyumbani saa 4 kamili. Baada ya kufika hapa saa 4 kamili, tunatarajia kwamba tutakuwa tuna ibada fupi kwa heshima ya hapa nyumbani na kwa taratibu za Kikatoliki zilivyo, kwamba ukiingia nyumbani kutakuwa kuna ibada. Alafu baada ya hiyo ibada fupi tutatoa nafasi kwa viongozi wa serikali pamoja na familia kuaga peke yao. Alafu baada ya hapo tutapokea salamu za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali mpaka saa 6 kamili. Baada ya saa 6 kamili tutaelekea sasa Toangoma kwa ajili ya shughuli nzima ya maziko ambayo tutaanzia pia kule kuna ibada sasa kamili ya kanisani na maziko yataendelea kule. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya siku ya Jumamosi, siku ya maziko. Ratiba hapa nyumbani ni tunaendelea kuomboleza kama mnavyoona, na tutakuwepo hapa. Na ningependa pia niliseme hili, huu ni mwezi mtukufu wa ndugu zetu Waislamu wamefunga, lakini na sisi Wakristo pia tupo kwenye mfungo wa Kwaresma kwa sababu tunasubiri hiyo Jumapili, siku ya Pasaka. Kwa hiyo hatutakuwa na shamra shamra yoyote ya kumuaga, ingawa tulitamani kweli tumuage vizuri kwa shamra shamra. Unajua tumekuwa na mambo mengi na Maunda kwa pamoja, lakini kutokana na kuheshimu hilo tutakuwa hatuna shamra shamra aina yoyote, ila tutakuwa tunafuturisha jioni tu peke yake. Na niwaombe pia waandishi, kama mtaweza, sisi kama familia tutafurahi sana. Tunaomba sasa mumpe baba nafasi. Kama alivyozungumza Banana, jambo lolote mtaniona mimi, au kama sipo mtamwona Banana. Kama
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.